Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenyu ndugu zangu. Leo nimekuja na somo zuri sana kwa sababu ili somo litatusaidia sisi wafanyabiashara ambao tunapitia changamoto katika biashara, kwa sababu siku hizi bwana kila mwenye neema huwa anahusudiwa, na sio siku hizi, tangia enzi za Mtume mtu mwenye neema huwa anahusudiwa sana, na huenda wengine hata sio neema kubwa, lakini hizo hizo wanazihusudu wachawi na wale ambao wanaojifunza uchawi na wale ambao sio wachawi ila wana zile vijicho, kwa sababu sisi tunaamini kila mwenye neema huwa anahusudiwa, sisi wote tunaamini. Siku moja nilipigiwa simu na mfanyabiashara mmoja hapo Mapinga pale Bagamoyo. Alikuwa ni mdada tu, ameanza kufungua biashara yake, maskini ya Mungu. Baada ya kufungua biashara ile, yeye anakwambia kwa siku mara amekuta mapaka wanalia, mara amekuta mavitu vya ajabu vinalia katika biashara, lakini alikuwa anauza vizuri sana mwanzoni mwa biashara yake, yaani vizuri sana ile biashara. Baadaye ikaja ikafa, akawa ni mtu ambaye kila siku kama alifanya biashara kwa ajili ya kukopa, basi kila siku anakopa, anaanzisha upya biashara yake. Ukiona hali hii inakuja katika biashara yako, ina maana biashara yako sasa watu wameshaanza kuihusudu kwa hali ambazo si za kikawaida, aidha za kichawi au kinamna yoyote ile. Katika watu ambao wanapitia changamoto nyingi ni wafanya biashara, kwa sababu biashara katika ulimwengu, Mtume anasema katika wosia wake, 90% ya utajiri upo katika biashara. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi wapo sahihi kufanya biashara, kwa sababu biashara inamfanya muhusika kwanza apate kile anachokipata na kile anachokitaka katika maisha yake, kwa sababu ukifanya biashara basi una baadhi ya vitu vingi sana vinafunguka na maisha yako yanaenda. Na ndio maana wachawi wengi wapo katika biashara, wale ambao wanaita machuma ulete wapo katika biashara. Kwa hiyo hii ni njia kwanza itakufanya wewe mfanya biashara kurudisha hali halisi ambayo ilikuwepo katika biashara yako. Kama mwanzoni ulikuwa unauza sana, baadaye ukaja hauuzi, hii ni njia ambayo itakusaidia wewe uuze kama zamani. Njia hii itamfanya mfanyabiashara yule ambaye alikuwa anauza sana, mwingine anakwambia mimi nilikuwa nauza sana, lakini leo hii siuzi, wateja hawaji, simu sipigiwi, na mwenzangu wa jirani anauza sana, lakini mimi siuzi. Hii sio mvuto wa biashara ambao nataka niutaje. Huu nitaka kuelekezeni ni njia ambayo ya kurudisha biashara ambayo imekufa, yaani kuondoa mikosi katika biashara yako na kuifanya irudi katika hali halisi. Baada ya hapo utaingia katika mivuto. Kwa hiyo ikitokea sasa yule ambaye biashara yake hafanyi kabisa, imefungwa, wachawi wamefunga, cha kufanya andaa vitunguu saumu 7 au 14, punje za vitunguu saumu 7 au 14, unazitwanga vizuri katika kinu au katika blender, lakini nzuri sana katika kinu. Unaponda vizuri vile vitunguu saumu vizuri ambavyo 7 au 14. Baada ya kuviponda utachanganya na mafuta taa. Haya mafuta taa ambayo watu wanayajua. Baada ya kuchanganya mafuta taa pamoja na punje za maji ya vitunguu saumu, utatumia kumicha. Kumicha ni kama unaweza ukamicha kumicha hivi, au ukatumia kuweka katika tambaa, ukatumia kupigia deki katika biashara. Utafanya hivyo, lakini yale mafuta taa yasizidi, yawe madogo sana, kwa sababu mafuta taa yakizidi sana yatakaraa, hata watu watakaokuja wajue kuna nini tena. Kwa hiyo utakuwa unafanya kidogo, na kama unaogopa kusikika kabisa harufu, utachanganya na maji aidha ya bahari au maji ya kawaida. Hii njia ni miongoni mwa njia ambayo itafungua kabisa. Iwe umo katika biashara kuna misukule iliwekwa, iwe katika hiyo biashara kuna uchawi ambao umeshindikana, utatoka. Baada ya kufanya hivyo sasa ndio utaingia katika elimu ya kuvuta wateja katika biashara yako. Hii njia itamsaidia mtu kurudisha kwanza hali halisi katika biashara, kwa sababu kawaida watu wengi wakitaka kuroga katika maduka ya watu, wao huwa wanachukua michanga ile ya biashara. Ukichukua mchanga wa mtu ambaye anauza sana, kisha ukafanya pa kufanya, ukafanya labda ukatia dhohari, utafanya usiuze. Hii njia itakusaidia wewe mfanyabiashara ambayo unakumbana na mikosi, kufanya mikosi ile iondoke na kufanya hali yako halisi ya dukani kwako irudi kama ilivyokuwa zamani. Wateja watarudi, lakini hii sio mvuto wa biashara. Tuelewane vizuri. Hii ni njia ambayo ya kufanya biashara yako irudi kama zamani, kuondoa uchawi, kuondoa mikosi, kuondoa majini mabaya, kufanya vitu vyote vile vibaya, kusafisha duka lako irudi katika hali halisi. Yaani mfano kama katika ni mwili, kama ni mwili basi ni kufungua mwili ili urudi katika hali halisi. Kwa hiyo hii ni njia nzuri, kwanza itamfanya mtu arudi katika hali yake halisi, itamfanya mtu biashara yake iende vizuri sana. Yote yule ambaye atakafanya njia hii, hii ni njia ambayo imejaribiwa na njia ambayo ni mujarabu. Tunakuomba kwa hisani yako, utapoona mambo amerudi vizuri, tuambie kwamba sasa hivi tunajisikia hali fulani. Na kwa yote yule mwenye kutaka somo lolote kuhusu tiba atuambie anahitaji somo gani, tutamuelekeza. Baada ya kusema haya, mimi nakupendeni sana na amani juu yenu.